Imani na mimi hujapoteza leo wala hujapoteza jana. Ni muda mrefu sana umepoteza imani na mimi, Matei. Hivi Matei, kila siku utaishi kwa kusikiza maneno ya watu eh?
Unajua kwa nini nawasikiliza? Kwa sababu wao wanajua ukweli kuhusu wewe. Ninachokushangaa, kwa nini unanificha? Kwa nini unaniongopea?
Mimi nachokuficha kitu gani? Basi utafute huo ukweli wako unaotaka uje uniambie mimi, kwa sababu kuna watu ambao unawaamini wanakuletea. Basi utafute huo ukweli uje uniambie. Mimi sina ukweli mwingine wowote ambao naweza nikakwambia.
Kabisa. Nakuuliza unakataa, nakuuliza unakataa. For the last time. Ikitokea siku nikajua ukweli, ikitokea siku nikajua ukweli, haki ya Mungu kabisa, mimi na wewe basi.
Sawa sawa, Matei.
Ah, unaongea tu kirahisi, si ndio?
Yeah.
Unachukulia tu mambo kirahisi, si ndio? Yaani unazungumzia issue kirahisi sana. Huoni kama issue ni nzito kabisa? Unachukulia kirahisi sana, na ndio maana unaweza hata kuongopa. Kwa nini unapenda kuchukulia vitu kirahisi wewe?
Ulitaka nifanyeje? Kwa sababu mimi sina cha kusema. Hata nikisema chochote huwezi kuniamini, Matei.
Ah, okay. Basi tuko hapa leo. Ongea chochote. Chochote kabisa, ongea chochote. Ongea ukweli wako hapa sasa hivi.
Mimi ukweli wangu unaojua ni kwamba nimekubebea mtoto wa kiume tumboni mwangu. Huo ndio ukweli wangu ambao niko nao na hauwezi kubadilika.
Tabitha. Mimi sio mjinga. Na ukiendelea na uongo wako huo, haya mazungumzo yatakuja kuishia pabaya sana. Nitakufanya kitu kibaya kabisa.
Ina maana unataka kunipiga? Hmm? Unahitaji kunipiga?
Ikibidi nitakuzabua makofi.
Matei, nakihitaji sana hichi nilichokibeba tumboni mwangu na nakithamini sana. Naomba tu nirudi nyumbani kwetu mpaka nitakapojifungua. Basi ili wewe uendelee kuamini hao ambao wanakuaminisha.
Rudi.
Sawa.
Rudi.
Sawa.
Na sioni hata unachosubiria hapa kitu gani. Rudi. Mwanamke muongo kama shetani. Unakaa mbele ya uso wangu unaniongopea kabisa.